Huku ikiwa imesalia siku 13 kabla ya uchaguzi wa kura ya maoni, shirika linalowakilisha makampuni ya kidalali na benki za humu nchini KASIB linasema kuwa bei za hisa katika soko la Nairobi ziko thabiti, huku makampuni mengi katika soko hilo yakipata faida. Hii ni thibitisho tosha kuwa soko hilo linaweza kuhimili vitendo vya kisiasa. Mwenyekiti wa KASIB Michael Gichohi alisema kuwa kiashiria muhimu katika soko hilo ni kuwa utendaji kazi wa soko hilo umeimarika kwa asilimia 40 kutoka alama 3200 mwezi wa Januari hadi pointi 4345. Kufikia mwisho wa mwezi uliopita, mtaji wa soko la hisa ulikuwa shilingi bilioni 1109 ikilinganishwa na shilingi bilioni 990 mwisho wa mwezi wa Januari mwaka huu. Hii ni ishara kuwa wawekezaji wadogo wadogo wamerejea katika soko hilo la hisa. Mwenyekiti huyo pia aliongezea kuwa ishara muhimu zinazoonyesha kuwa uchumi wa nchi ni thabiti, huku makampuni yaliyoko katika soko hilo yakiandikisha matokeo ya kuridhisha katika mapato yao ya nusu ya kwanza ya mwaka huu. KASIB iliashiria kuwa uchumi wa nchi utakuwa kwa asilimia 5 kutokana na kushuka kwa faida inayotolewa na benki za humu nchini.